Ya comedy amekufundisha maisha pia.
Of course, sisi tumeishi, sisi tulikuwa tunakula mlo mmoja. Tulikuwa tunakula, kuna kipindi Joe Master alikuwa anaumwa malaria. Aka sasa geto hatuna hela ya kula, tulikuwa hatuna mia, umeona eh? Na yeye ndo anameza dawa. Kwa hiyo geto tukaa tujui tunafanyaje. Kwa hiyo tulichokuwa nacho geto tulikuwa tuna tikiti na chai ya rangi. Kwa hiyo nikatokea Joe Master, tukamwambia Joe Master umemeza dawa. Kuna tikiti na chai ya rangi. Ukiringa hapo watu maana hapo watu pia sisi tuna njaa.
Watakunywa. Njaa. Kwa hiyo tunakuonea huruma kwa sababu ni mgonjwa.
Usije ukafa. Kwa hiyo kile geto ulikuwa hutakiwi kuumwa. Yaani fanya unachofanya, usipate shida ya maradhi kwa sababu utakufa.
Kazi ya Sosi hakuna.
Chakula hamna kwa sababu vyombo vilikuwa vichafu muda wote. Yaani ilikuwa mbaya.
Hakuna mtu anayetaka kuosha vyombo.
Ilikuwa ni mbaya. Hamna, sasa unaosha ufanyeje? Unajua vyombo visafi afu havitumiki.
Havipikiwi, unavitunza navyo.
Mara nyingi geto mtu unaosha chombo kiwa unataka kupika.
Pika.
Geto la wanaume eti vyombo visafi kabatini. Hayo ni mambo ya tofauti. Mambo ya
Kwa hiyo mambo yenu ya kihisia mlikuwa mnayamalizaje?
kivipi yani?
Ni kama una pisi yako na nini unaipeleka wapi? Mageto si ndio yale pale afu mjajipata hamna hela.
Sasa hiyo sisi unajua tulikuwa tuna umoja kwanza. Kwa mfano kama ilikuwa kama yani kama mtu analeta demu wake pale geto. Ilikuwa kwanza anapiga tu simu kwamba wanangu leo mimi nakiwasha Santiago Bernabeu, unamwambia basi fresh. Alafu tulikuwa tunamsaidia, tunatandika kitanda, tunafanya usafi vizuri, tunapanga panakuwa safi. Tunamaliza wote tunatoweka. Tunapoenda kila mtu anajua, yani inabidi utafute pa kwenda. Tulikuwa tuna umoja kwenye hilo swala. Tulikuwa tuna umoja sana. Kwa hiyo utakuja pale na mtu wako so you live here alone. Two bedrooms. Lakini sasa kuna vitu utakuta vimefunikwa funikwa, yani hujui ni nini, lakini yani mtu
Si utakiwa kugusa magetoni kwa mshiko.
kwa hiyo unaingia na demu wako na muda ilikuwa ni saa 3. Saa 3 saa 4 inabidi umtoe. Ukizidisha hapo sasa tusilaumiane.
Mnarudi kwa umoja wenu.
Kwa sababu sasa inatokea kwamba umekuja na mtu wako umevimba naye, umegoma hajatoka, mmeingia chumbani labda chumba cha huko au cha huko, mmelala, mmeamka asubuhi, anakushana na anakuta migongo anaamka asubuhi anakuta watu wamelala ni wengi. Yaani walikuwa wakitoka
Ukimtoa yeye mmoja 15, si 16, watu 15.
unakuta 15 wamelala pale chini. Kwa wengine walikuwa warudi. Da, mtu anasema da sijui kama demu atarudi tena.
Spotlight.